Vilio vya wakazi wa kijiji cha Ngorotwa baada ya kuwapoteza watoto 4 ambao wamefariki dunia baada ya kuzidiwa na maji ya mvua ambayo yalikuwa yametuama katika moja ya shimo karibu na maeneo ya makazi yao.
Baada ya mvua kunyesha, mvua ilivyokatika, watoto walitoka maeneo yao wanapokaa kwa babu yao, wakasogea hapa kwenye dimbwi la maji. Walivyokaa hapa wakaanza kuogelea. Baada ya kuogelea wakawa wamedumbukia mle. Sasa kulingana na umri wa watoto walivyo, walishindwa kutoka kwenye ile shimo mpaka hatimaye kifo kikawakuta humo. Basi kuna kijana mmoja alikuwa anapita, akakuta kuna mtoto mmoja ndio anaelea pale juu, akawa ameingia pale kumuokoa. Alivyokanyaga chini akawa amekanyaga mtoto mwingine. Alivyomtoa yule wa kwanza akaona pale chini bado kuna mtu mwingine. Akamtoa tena yule wa pili. Kuona hivi akakanyaga tena mwingine. Akamtoa mwingine wa pili akamtoa nje. Kuona tena kuna mtoto wa tatu, naye akamuokoa akawa amemtoa nje. Kuona akawa amebakia mmoja wa nne, naye akamtoa nje. Baada ya kumtoa hivyo, waliomba msaada kwa mabodaboda, wakawapeleka kituo cha afya kule. Kuangalia hali ya watoto ilikuwa mbaya, watoto walikuwa wameisha. Mpaka hatimaye kifo kikawa kimewakuta, mpaka wakarejesha maiti nyumbani.
Diwani wa kata hiyo Poka Situ amesema madimbwi yote yametokana na watu kuchimba mchanga na kwamba wamejipanga kuyafukia.
Kwetu siku kama mbili tatu mvua imeendelea kunyesha kubwa ambayo imesababisha maafa. Kwa mfano kijiji cha Kapozwa kuna nyumba tatu zimebomoka na barabara imekata. Sisi kama viongozi wa kijiji na diwani kwa maana kata ya Mpombwe ambao ndio mimi mwenyewe na mtendaji wangu wa kata, kuna mikakati ambayo tumeiweka kwa ajili ya kutengeneza kivuko katika sehemu hii. Kwa hiyo tuombe sana kwa wazazi waendelee kuwatunza watoto pale wanapokwenda kwenye.
Wana historia gani hawa watoto wachanga ambayo tunaweza kujifunza kwao? Wazazi walikuwa wameanza kuwawekea rekodi nzuri ya kujifunza habari za Mungu. Ni watoto wadogo, lakini walikuwa wanapelekwa kila siku ya ibada kwenye jumba la ibada la Mashahidi wa Yehova. Wanashirikiana pamoja huko. Hawakukubali kuwaacha watoto nyumbani kama makufuli, eti kulinda nyumba, kulinda mihogo, kufukuza mbuzi kwenye vyakula. Hapana, walikuwa wanawabeba, kuanza kuwawekea msingi mzuri wa kumjua Mungu tangu utotoni, ili wakikua wakuwe na maadili mazuri ambayo yanaweza kuwasaidia katika maisha yao na watu wengine kwa ujumla wanaowazunguka. Kumbe kwa hilo tunawapongeza sana wazazi kwa jitihada ambazo wamezifanya.
Hata hivyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Rukwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Shadrack Masija amekiri kutokea kwa tukio hilo na kusema.
Watoto wanne wamefariki, walikuwa wanacheza kwenye korongo lililojaa maji na ni watoto wote wa familia moja, jambo la kusikitisha sana. Lakini ni watoto wadogo, mmoja miaka 4, wengine hao watatu wana miaka mitatu mitatu. Tumekuwa mara kwa mara tumekuwa tukitoa wito kwamba nyakati hizi za mvua maeneo yote yamejaa maji. Wazazi tuwe makini sana na watoto.
Toka hapa katika kijiji cha Ngorotwa kilichopo katika kata ya Mpombwe mpakani kati ya nchi ya Tanzania na Zambia, hapa wilayani Kalambo mkoani Rukwa, ambako vifo vya watoto wapatao 4 vimejitokeza baada ya kudumbukia ndani ya korongo lililopo katika maeneo haya. Mimi naitwa Baraka Lusajo, ITV.